Ni saa 7 mchana saa za Afrika ya Mashariki hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Popote ulipo mtazamaji, ninakusabahi Alhamisi hii ya tarehe 4 mwezi Desemba mwaka 2025, nikitumai kwamba siku yako inakuendea vyema. Ni fahari yangu tena kubwa zaidi kuungana nawe kwenye taarifa zetu za TV47 matukio ya awamu hii ya saa 7. Mie wako Andrine Kilemi, karibu tuandamane sote hadi tamati. Mtazamaji, moja kwa moja tunaanza na taarifa kutoka Narok Kusini ambapo wakazi katika eneo la Oltarakwai waliandamana na kukemea wanachokitaja kama njama za kuwanyang'anya mashamba yao. Kwenye tetesi zao, wakazi hao wanasema kuwa wamekuwa wamiliki halisi wa mashamba hayo kwa zaidi ya miaka 30 na kwamba wanazo stakabadhi halisi tangu mwaka wa 1998. Wameeleza kusikitishwa kwamba tayari stakabadhi nyingine zimeshatolewa na hivi sasa wanauoga wa kufurushwa kwenye mashamba yao.
Kulingana na Philip B ambaye ni mkazi katika eneo la Oltarakwai, Narok Kusini, wamepata ripoti kwamba ahadi ya Rais William Ruto ya kununua na kumaliza kesi dhidi ya shamba la Cheluget katika eneo la Sogoo imefikia hata mashamba yao na kwamba tayari hati miliki zishatolewa.
Anataka kuteka advantage ya ile kesi ya president ya kununua shamba ya former PC pande ya Zogo na kuja kudanganya watu kwamba hata president mwenyewe anataka kununua mashamba pande ya Lakishomi na group ranches zingine ambayo iko karibu nayo.
Aidha, wanasema wamekuwa na hati miliki kwa zaidi ya miaka 30, wakisema hatua zilizochukuliwa kutoa hati miliki nyingine ni kinyume na sheria.
Na hii matitle ambayo tunaonyesha hapa ilitolewa na serikali ya Kenya 1997. And we want to urge the government, kama wanasema sisi ni masquatters, we want to tell them that we are not squatters. Yes. Sisi hapana squatters hapa. Na ile serikali wakati wanataka kura wanakuja kutuomba kura kwa unyenyekevu. Mbona wanakuja kutuomba kura kama wanafikiria sisi ni squatters katika mashamba hizi? Mbona sisi ni wazuri wakati wa kura na saa hii wanataka watufurushe kwa hii shamba yetu?
Wakisisitiza kwamba ni wao wamiliki halisi wa mashamba hayo na kusema hawako tayari kuondoka na kumwomba Rais William Ruto kuingilia kati na kutatua mzozo huo.
We are here and we remain here. Na hatuendi mahali. Na tunataka tueleze rais wa Jamhuri ya Kenya. We are under you. Na tunakuomba rais, tafadhali utusikize. Sisi ni wanadamu kama wale wengine unashughulikia. Na hakuna mtu ambaye anakuja kutuambia ati unataka kutununulia shamba ambaye tulinunua zamani.
Gloria Mugure, TV47.
Na wakazi wa kaunti